Kwanza mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha Kakamega hapa Khwisero, na nimekuja hapa leo. We askari, wachana na hawa wananchi wakuje karibu hapa. Hawa ni wananchi, hawana matatizo, wakuje karibu, wachana hawa, kuja karibu, si ndio? Unajua hawa watu ndio wadosi wangu, ndio watu wa Khwisero. Mimi nafurahi nimefika hapa leo. Nimekuwa hapa tangu juzi kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Kakamega County na mambo ya maendeleo ya Western Kenya. Tumekuja kuanza hapa na ile program tulikubaliana na nyinyi. Tulikubaliana tunyoroshe maneno ya kilimo ya miwa, si ndio? Na niliwaambia maneno ya miwa, tunataka kuweka usimamizi ambayo italipa mkulima, ilipe mfanyikazi, na pia wakulima wa miwa wapate bonus kama wakulima wengine. Si ni kweli jameni? Sasa juzi, si ndio? Kwa hiyo kilimo ya miwa niliwaambia mambo yao ni matatu, si ndio? Na walijua sina mchezo. Sasa wameingia laini, tunaelewana? Sasa asanteni, asanteni. Sasa sikizeni, ile maneno ya ukora na utapeli na ujanja ambayo iliharibu kilimo ya miwa, sasa tumeiondoa hapa Mumias. Hapa Mumias wakulima wanalipwa kila wiki. Hapa Mumias wafanyikazi wanalipwa kila mwezi, na hapa Mumias sasa kila mwaka tutakuwa tunalipa mambo ya bonus ya wakulima wetu 150, tutakuwa tunalipa mambo ya bonus ya wakulima wetu. Na hiyo kazi Jumatatu hii, Jumatatu imepita, tumekuja kulipa bonus ya kwanza na tumelipa milioni 150 kwa wakulima wa miwa bonus, wapeleke mambo yao nyumbani, wasukume mambo ya kilimo mbele. Tumekubaliana na nimeamurisha Wizara ya Kilimo wahakikishe ya kwamba wakulima wa miwa wamepata mbolea ya kutosha, na hiyo mbolea mimi nimepunguza bei. Ile bei ilikuwa 6,000, sasa ni 2,500. Na mimi nimekubaliana na baraza ya kwamba mimi nalete mbolea kutoka ng'ambo, nalete mpaka Kakamega hapa. Huyu baraza alete mpaka Khwisero hapa, si ndio? Afikishe Khwisero. Tumeelewana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaambie vile vile maneno ya kilimo ile ingine yote. Leo tumetoka kule Busia kwa sababu bado tunaagiza mambo ya mchele Kenya, na tunataka tuondoe mambo ya kuagiza vyakula kutoka nje. Ni aibu kubwa, miaka 50 60 baada ya uhuru hatuwezi kujilisha kama taifa. Hiyo ni maaibu makubwa sana. Saa hizi kwa sababu ya ile mpango tumeweka, tumezalisha mahindi ya kutosha. Saa hizi tunaenda kujitoshelesha kwa mambo ya miwa, na sasa tunataka kufuatilia mambo ya mchele. Leo tumeenda kusukuma ile mradi ya Bunyala kwa sababu nataka ekari 20,000 Hapa Busia tuzalishe miwa, ndio tuhakikishe tuzalishe mchele, tuhakikishe ya kwamba tusiagize tena, wakulima wetu wapate faida na sisi tuokoe pesa zetu za kigeni kama taifa. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Wauli ile. Tumeelewana? Vile vile tumekubaliana jana, watu wa Kakamega tuko pamoja. Jana vile vile nimewaambia Monday nilikuwa kule Mumias pa Shinyalu kuanzisha mradi ya kaunti mzima ikiwemo constituency hii ya Khwisero ya kuunganisha wananchi stima. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni, sisi kama serikali ya Kenya tumetoa pesa kwa watu wa Kakamega 2.9 billion tuweze kuunganisha wananchi 35,000 wapya kwa huduma ya stima. Na huyu ndugu yangu Bwana Aseka, mjumbe wenu, huyu bwana miradi, aendelee na hiyo mradi ya kuunganisha stima, si ndio? Tunaelewana? Na wao kama viongozi wa mashinani, mjumbe wenu na ma MCA watatusaidia kutuambia kijiji fulani haijapata stima, kijiji fulani haijapata stima, ndio tupeleke stima huko, tuondoe giza, ndio tufukuze shetani. Kwani nyinyi hamujasikia shetani anapenda mahali iko giza, si ndio? Si tukiweka mwangaza shetani atahama, awaje kutuhangaisha na kutusumbua. So hiyo ndio mpango yetu, na tulianzisha hiyo program jana, na hiyo program itaendelea kabla ya mwisho wa mwaka huu. Tutakuwa tumefikisha stima kwa nyumba 35,000 hapa Kakamega, nyumba 464,000 Kenya mzima. Tuhakikishe ya kwamba Kenya tunasukuma mambo ya stima, kwa sababu hiyo ndio ahadi yetu kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Na tena leo mimi nimefika hapa Kakamega tena. Leo nimekuja hapa maneno hii yenu ya hospitali, si ndio? Huyu Aseka amenisumbua sana. Huyu Aseka, tafadhali, ananisukuma kama wheelbarrow. Oh, ati ile hospitali imefika wapi? Mi namwambia hii maneno nimeweka kwa budget, wewe ngojea kidogo. Nakaa kidogo tena, nafika, nasikia amefika gate. Nauliza tena ile maneno ya hospitali imefika wapi? Sasa nimekuja hapa na contractor aanze kujenga hii hospitali yenu. Na hii hospitali tumewapatia milioni 100 ya kujenga hii hospitali. Huyu mjumbe wenu ameniambia pengine itahitaji milioni 20 ingine, na mimi nimekubali nitawaongezea milioni ingine 20 iwe 120 million ndio tukamilishe hii hospitali. Hii hospitali, mnanielewa, itakuwa inashughulika na mambo ya matibabu, itakuwa na theater, mahali ya kufanyiwa upasuaji, iko mahali ya maternity, iko mahali ya wards. Mtu akigonjeka sana anaweza kuja kulala hapa angojee, si namna hiyo? So hii hospitali ni hospitali kubwa, itasaidiana, ni hospitali level 4, na sasa itasaidiana na ile hospitali iko Kakamega town. Sawa sawa, tuko pamoja. Na mimi nataka niseme hivi, nikiongea maneno ya hospitali, mimi nataka nishukuru Kwa sababu tulikubaliana tunaanza mambo ya matibabu pale chini kwa kila kijiji. Na mimi nashukuru hawa CHPs, hawa community health promoters, hawa community health promoters wanatusaidia katika vijiji ili tujue mwananchi pale ambaye anahitaji matibabu wapimwe mapema, ndio tujue mambo yao mapema, kwa sababu tukijua magonjwa mapema tunatumia pesa kidogo kutibu magonjwa haya, lakini ikichelewa ndio inatufanyia kazi mingi, inatumika pesa nyingi. Tumekubaliana? Na vile vile nimeshakubaliana na huyu Fernandes na waziri, sawa, na waziri wangu wa mambo ya afya Debra Mulongo Barasa yuko hapa, kwamba sasa ile hospitali yenu ya level 6 iko Kakamega pale, watashirikiana na waziri tujue vile tunaweza kuwasaidia tukamilishe hiyo hospitali, tuweke vifaa na tufungue. Tumeelewana jameni? Na jambo la tatu, mimi nataka mnisikize vizuri wananchi. Pale nyuma tulikuwa na bima ya afya ilikuwa inaitwa NHIF. Hiyo NHIF ilikuwa lazima uwe umeajiriwa ama uko na uwezo wa kulipa ndio upate bima ya afya. Tumesema kama Kenya, sio mtu mwenye ako na uwezo ama ako na kazi peke yake ndiye anakuwa mgonjwa. Hakuna mtu anatuma application ya kuwa mgonjwa. Si kila mtu anaweza kuwa mgonjwa. Haijalishi kama uko na kazi, haijalishi kama huna kazi, kila mtu anaweza kuwa mgonjwa, si namna hiyo? Ndio tukasema tunaweka bima mpya ambayo itashughulikia Wakenya wote, yule ako na kazi, yule hana kazi, yule ako na uwezo, yule hana uwezo, kila mmoja wetu utapata bima ya afya. Wenye uwezo watalipa, nyinyi ambao hamuna uwezo tutawalipia kama serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Tunaelewana? Sikizeni, huyu mjumbe wenu huyu Aseka, imagine alikuwa analipa 1700. Unasikia? Mama mboga alikuwa analipa 500. Sasa hapo mnaona kuna ukweli hapo? Ati mtu huyu Aseka, mtu anapata karibu shilingi milioni 1 analipa 1000. Ati mama mboga ambaye pesa yake yote yote ni shilingi 3,000 analipa 500. Si mnaona hapo iko ubaguzi? Sasa kwa hii mfumo mpya, huyu Aseka sasa analipa karibu 30,000 kutoka 1,000 kila mwezi huyu, ndio tuweze kupata pesa ya kulipia mama mboga na kulipia mtu ya bodaboda na kulipia yule ambaye hana kazi, ama namna gani? Huyu Aseka alipe asilipe? Alipe asilipe? Alipe asilipe? Ama mnasemaje? Si ndio? Na mimi pia mimi nalipa. Kwanza mimi nalipa shilingi 100,100 kila mwezi, ndio mwananchi mdogo pia apate nafasi ya kutibiwa jameni, ama namna gani?